Sababu za kumshukuru Mungu. Siku ya Krismasi nilikuwa naumwa, kila nikitaka kwenda kununua dawa moyo wangu unakataa. Mungu alivyo ajabu, ikafika jioni babangu akapita, yaani hata nguvu ya kuita nilishindwa, yaani sauti ilikuwa haitoki. Nikamwangalia hivi nikashindwa kumuita. Nikatamka kupitia Mungu wa babangu Chazi, nipone, kama kuna kifungo bado kinanifuatilia nipone. Sikumaliza hata dakika 2 nikapona.
Uko.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Uliza
Wa madhabahu hii toka siku ile ibada alipotumia mkoti mtumishi wa Mungu, na mimi nilitolewa kwenye ufalme fulani nikaingizwa kwenye ufalme wa Mungu Baba. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa siwezi kuota ndoto za mbinguni, lakini toka siku ile mtumishi wa Mungu ananiombea, sasa ninakuwa ninaota ndoto za mbinguni mbinguni.
Za faida.
Haleluya. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Kuna vitu vingi nimeviona akizungumza na mimi, na anapozungumza baadaye ninaona matokeo kweli. Haleluya. Kwa namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa namna hiyo Mungu alivyonijalia.
Amen.
Amen.
Ni dhabihu ya kuvikwa uwezo wa ajabu katika ulimwengu.